Urusi imeanzisha uvamizi kamili nchini Ukraine kupitia ardhini, angani na vilevile majini. Hilo ni shambulizi kubwa kabisa kuwahi kufanywa na taifa moja dhidi ya jingine barani Ulaya tangu kumalizika kwa vita vikuu vya pili vya dunia. Makombora ya Urusi yalipiga miji mbalimbali ya Ukraine na nchi hiyo imeripoti msafara wa wanajeshi ikimiminika katika mipaka yake na kuingia katika maeneo ya mashariki ya Chernihiv, Kharkiv na Luhansk na kutua baharini katika miji ya Odessa na Mariupol katika upande wa kusini. Hii ni baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kukaidi shinikizo la kimataifa na vikwazo na kuzionya nchi nyingine kwamba jaribio lolote la kuingilia kati hali hiyo litasababisha madhara makubwa ambayo hazijawahi kuona. Wa Ukraine walianza kukimbia baadhi ya miji na jeshi la Urusi limedai kuilenga na kuharibu miundombinu yote na ulinzi wa angani wa Ukraine na vituo vya jeshi la angani. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewahimiza viongozi wa ulimwengu kutoa msaada wa ulinzi kwa Ukraine na kusaidia kuilinda anga yake dhidi ya Urusi. Katika taarifa iliyotolewa baada ya Urusi kuanzisha uvamizi kamili dhidi ya Ukraine ulioanza alfajiri Alhamisi, Zelensky amesema Urusi imeanzisha vita na Ukraine na ulimwengu mzima wa kidemokrasia. Meya wa mji mkuu Kiev, Vitali Klitschko, amewashauri wakazi kubakia majumbani hasa kama hawana shughuli muhimu za kufanya na kuziandaa nyaraka zao ili kuwa tayari kama watahitajika kuhamishwa. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema hailengi miji, lakini inatumia zana za shabaha ili kuilenga miundombinu ya kijeshi. Haya yanajiri huku viongozi wa ulimwengu wakilaani shambulizi la Urusi nchini Ukraine, huku serikali za magharibi zikiapa kuongeza vikwazo dhidi ya Moscow. Rais wa Marekani Joe Biden amesema ulimwengu unasimama na watu Ukraine, wakati akionya kwamba ulimwengu utaiwajibisha Urusi kutokana na vifo na uharibifu utakaotokea. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa ombi la moja kwa moja kwa Rais Vladimir Putin baada ya kikao cha dharura cha Baraza la Usalama, akimuhimiza kusitisha shambulizi kwa ajili ya ubinadamu.
What is clear for me is that this war doesn't make any sense. It violates the principles of the Charter and it causes, or will cause, if it doesn't stop, a level of suffering Europe has not known since at least the Balkanic crisis.
Mabalozi wa shirika la kujihami NATO wanatarajiwa kukutana kwa dharura kujadili shambulizi hilo. Umoja wa Ulaya EU umesema Putin anakabiliwa na hali isiyo ya kawaida ya kutengwa na ulimwengu na atakabiliwa na vikwazo vikali zaidi.
The European Union and its people stand by Ukraine and its people. We are facing an unprecedented act of aggression by the Russian leadership against a sovereign, independent country. Russians' target is not only Donbas. The target is not only Ukraine. The target is the stability in Europe and the whole of the international peace order. And we will hold President Putin accountable for that.
Viongozi wa Ujerumani na Ufaransa nao wamesema wanasimama pamoja na Ukraine na watu wake wakati huu mgumu. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.